Kituo cha polisi.
Bila shaka ni mimi. Naongea na nani na unaripoti kutoka wapi?
I say, unaongea na Richard bwana afande.
Richard?
Richard mmiliki wa kampuni ya Robot Riders Company hapa afande.
Ah, tajiri.
Yes afande.
Ungesema tu ni mmiliki wa Robot Riders Company ningekuelewa mapema sana bwana Richi. Karibu.
Asante sana. Kuna kijana aliletwa hapo.
Ndiyo nakumbuka. Kijana yupo na tayari nishaagiza askari magereza waje wamchukue wampeleke huko gerezani.
Aha, sasa kuna issue nataka nikupe afande.
Ehe, nakusikiliza tajiri.
Afande, mimi nataka yule kijana auawe.
Kijana uawe?
Ndiyo afande, na nitakupatia kiasi cha pesa chochote unachokitaka afande.
Sasa utalipa kiasi gani cha pesa tajiri?
Maximum nitakupa milioni 200.
Ah, kama ni milioni 200 hiyo kazi naifanya.
Nitashukuru sana.
Huo si mshahara wangu hadi nakufa huo. Mimi naifanya hiyo kazi bosi. Nipe dakika 5 tu niongee na vijana wangu.
Nitashukuru sana afande.
Limeisha hilo tajiri.
Lakini ni uhakika eh?
100% kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, mimi nakuja kuleta pesa hizo afande.
Sawa bosi. Okay, give me 5 minutes.
Okay.
Milioni 200 vijana wangu ni kuwapiga milioni 20 20 wanaifanya hii kazi bila wasiwasi wowote. Siwezi kuacha hii pesa.
Nasema sha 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 ya kwenda kwetu. Kwa heri mwalimu, kwa heri ya kuonana kesho. Changamkeni, changamkeni. Nasema sha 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 ya kwenda kwetu. Kwa heri mwalimu, kwa heri ya kuonana kesho.
Na tena ni kweli ni saa ya kwenda kwetu sasa. Naomba utupishe basi tuondoke.
Nimewambia hatoki mtu hapa hadi mpinchule.
Kupinchula nini tena?
Kitope.
Sasa.